Wakitoa shukrani hizo katika hafla ya ufunguzi wa visima hivyo, wananchi hao wamesema kujengwa kwa visima hivyo vimesaidia kuondosha tatizo kubwa la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwenye maeneo yao.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia ndugu zetu wanajumuiya ya Al Wadood Charitable Group kwa msaada mkubwa aliotupatia wa kisima cha maji kwa ajili ya madrasa, lakini pia na jamii ya watu wa Kizimbani, sehemu hii ya Kizimbani Mchangawima. Shukrani nyingi sana tunazienda ziende kwao, lakini zaidi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu wale wote waliofanikisha kupatikana kwa msaada huu, Allah wajalie na awalipe kila la kheri. Wadud Charitable Group tuliopo mbele yenu hapa ni walimu wa Almadrasat Nuruddin Islamia tukiongozwa na mwalimu wetu hapa Mwalimu Mariam, lakini na mimi ninayezungumza Ustadhi Mshani pamoja na wasaidizi wako hapa kina Sheikh Muhammad Yunus na Alhaji Sharif.
Shukrani zetu za dhati kwa jumuiya ya Al Wadood kwa kutuchimbia kisima. Tulikuwa na tatizo la maji la muda mrefu, kwa hiyo tunawashukuruni sana. Kwa hiyo na kisima chetu tutakitunza.
Aidha, wameiomba jumuiya Al Wadood kuwapatia msaada wa mashine ya kupandishia maji ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo.
Kwa tunawaomba ndugu zetu wa jumuiya watusaidie kwa hatua iliyobaki ya kuwapandisha maji hadi juu. Tungependa kuiomba jumuiya na uongozi mzima wa Al Wadood kutuongezea msaada, kwa sababu kisima kimefikia hatua nzuri ya uchimbwaji na kufunikwa, lakini maji yanahitajika kufika juu, ambapo kama tunavyoona hapo kuna kamlima kidogo kuanzia mita 100 hadi mita 350. Kwa hiyo tungepata mchikichi pamoja na mnara wa kusimamishia sim tank na sim tank angalau la lita 3000 ingekuwa vizuri, kwa sababu mahitaji makubwa ya hiki kisima ni watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 3.5 hadi miaka 16, 17. Kwa hiyo kupandisha na kushusha mlima inakuwa ni shida kidogo.
Mapema mwakilishi wa jumuiya Al Wadood kisiwani Pemba, Yakub Khalfan Shaha, amewataka wananchi hao kuvitunza visima hivyo ili viweze kutumika kwa muda mrefu.
Katika mtaa wa Mambo Sasa, ambapo tumekuja kuwakabidhi wanakijiji kisima chao. Walikuwa na tatizo na shida kubwa sana ya maji. Tunashukuru kwamba kisima hiki kimemalizika tokea tarehe 15, 13. Kwa hivyo leo tumesema kwamba tuje tuwakabidhi kisima chao hichi ili waweze kukitumilia. Ninawaomba sana kisima hichi mukitunze, muangalie watoto wasiharibu kutia madude madude humu, na vile vile nakuombeni sana kwa wale ambao wametoa pesa zao kwa ajili ya kuwachimbia kisima, mwatakie dua inshallah, ili wawe na nguvu za kuweza kusaidia maeneo mengine.
Jumuiya ya Al Wadood kisiwani Pemba imeshachimba jumla ya visima 15 katika maeneo mbalimbali kisiwani hapa. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Hamad, Tifu TV.